Za mitaa.
Wananchi kwa pamoja tujitokeze, chagua viongozi walio bora.
Tujitokeze, Ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wananchi kwa pamoja tujitokeze, chagua viongozi walio bora.
Tujitokeze, Jitokeze,
Kwenye kata, kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, Chagua viongozi walio bora.
kuchagua. Ni wakati wa Tanzania kuijenga serikali.
Kwenye kata, kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, Chagua viongozi walio bora.
Kuchagua. Kina baba, kina mama, wazee pia na vijana.
Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa,
Kuchagua.
Chagua viongozi walio bora.
Wananchi sikia, kuanzia bara na visiwani, serikali iliyo imara inaanza kujengwa na misingi bora ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Watanzania kwa pamoja tujitokeze kushiriki.
Chagua viongozi wa kulinda amani yetu,
Mazingira,
mazingira na kuchochea maendeleo.
Watanzania kwa pamoja tujitokeze kushiriki.
Chagua viongozi wa kulinda haki zetu,
Utulivu,
utulivu na utawala bora.
Jitokeze
Kwenye kata, kwenye vijiji, vitongoji na mitaa,
kuchagua.
Chagua viongozi walio bora.
Wakulima, wafugaji, pia wafanya biashara.
Chagua viongozi wa kulinda amani yetu.
Hapa ni katika kata ya Namanga wilayani Longido mkoani Arusha ambapo uhamasishaji wa kujiandikisha katika daftari la wakazi linaendelea. Zoezi hili lilianza wiki moja sasa ambapo inatazamiwa kumalizika tarehe 20 ya mwezi huu, ambapo viongozi mbalimbali ngazi ya chama na serikali wanaendelea na zoezi la kuwahamasisha na kutoa elimu juu ya umuhimu wa wananchi kujiandikisha katika daftari la wakazi. Hii leo mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa MNEC Lulu Mwacha, pamoja na kujiandikisha katika kata ya Namanga, ametembelea pia baadhi ya vijiwe vya bodaboda, mama ntilie, kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi ili baadaye wapate nafasi ya kuwachagua viongozi bora. Pamoja na hayo yote, pia MNEC Lulu Mwacha ametoa shilingi milioni 1 baada ya kuonekana kuwepo kwa uhitaji kwa ajili ya kumalizia baadhi ya mahitaji vinavyotakiwa na kata hiyo ya Namanga kwa ajili ya uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika siku za usoni. Lakini pia baadhi ya wananchi nao wamezungumza juu ya umuhimu wa kujiandikisha na mambo mengine. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Leo tuko wilaya ya Longido, kata ya Namanga. Leo tumekuja kufanya zoezi la kuhamasisha watu wote waendelee kujitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wawe na haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, viongozi ambao wataendelea kukaa madarakani kwa kipindi cha miaka 5, viongozi ambao wataendelea kutatua kero na changamoto za wananchi wa kata ya Namanga. Hivyo tumekuja tumehamasisha hapa. Saizi tuko kwa wamama wa sokoni, soko la kata ya Namanga. Wamama wamehamasika, tunashukuru, wameitikia kwa wito mkubwa, wamehamasika. Kuna ambao wengi walikuwa hawajajiandikisha, wameitikia wito, wengi wameahidi kwamba leo wakitoka hapa wanaenda kujiandikisha. Na pia tumezunguka kwa vijana wa bodaboda, kwa watu wa madukani, tumezunguka stendi, tumezunguka kwa makazi nyumbani kwa watu. Tunashukuru sana, mwitikio umekuwa mkubwa, wametuelewa. Kuna ambao walikuwa wanajua kwamba wakiwa na kadi ile ya kupigia kura kwamba wataweza kupiga kura. Tumewaelimisha watu, vijana wamejitokeza wengi pia kuelimisha watu kwamba hili zoezi inabidi ujiandikishe ili uweze kupiga kura, ili waweze kuwa na haki ya msingi ya kuwachagua viongozi wanaowataka watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5.
Wale usio na wasiwasi, sisi tunajua haki yetu kwa kweli, tumeshajiandikisha kwa sababu tunajua sisi ndio tunatakiwa kiongozi, kama hatujamchagua tutaletewa. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibu sana.
Nimefurahi kuwaona.
Ah, sana.